Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mfungaji wa kutumainiwa kwa sasa wa West Ham ni Michail Antonio. Miaka 4 nyuma alikuwa beki wa kulia na mwalimu Moyes aliona kitu ndani yake, kambadilisha namba. Leo ni miongoni mwa wafungaji bora hatari sana katika ligi kuu nchini Uingereza. Walioanza kushabikia mpira mwaka 2015 wengi wanajua Antonio Valencia alikuwa mlinzi halisi pale Old Trafford. La hasha, Tony ni typical winger tangia yuko Wigan hadi alipopewa nafasi ya Feji. Louis van Gaal aliona anafaa kuwa beki kuliko winga na alifanya poa. Inawezekana Andrea Pirlo angeendelea kucheza kiungo mshambuliaji, leo hii wengi wasingemjua. Angeishia kucheza timu ndogo kutokana na quality kubwa ya washindani wake. Mazzone na Ancelotti walifanya maamuzi ya kumpa majukumu mapya kwa sababu ya kukosa kwake spidi. Angekuwa kiungo wa klasi ya dunia kama angebaki kuchezea eneo lile. Nadhani umehisi nini nikimaanisha baada ya kuiona picha ya Dickson Job hapo juu. Hata utangulizi wenyewe umebeba dhima ya kwa nini awe yeye hapo na si mwingine. Dickson Job ni aina ya mlinzi wa kisasa anayefanya kila lililo sahihi katika safu yake. Licha ya umri wake mdogo, amefanikiwa kuingia kikosi cha kwanza cha wananchi mbele ya mwanaume kama Abdallah Shaibu Ninja. Kitu pekee kinachotunyima ladha kwake ni kimo tu. Ubora wa Dickson Job katika idara ya ulinzi ni kubwa kuliko viungo wengi wa ulinzi nchini. Huyu ni pasa mzuri mwenye accuracy ya kutosha, mzuri kwenye interception na kuanzisha mashambulizi. Viungo wengi hizi sifa hawana, ila Dickson Job kabarikiwa zote. Shida ni kimo tu, ila tatizo hili linaweza kugeuka fursa kwake na timu anazochezea endapo yatafanyika maamuzi ya kumpa majukumu mapya kama kiungo wa ulinzi. Work rate yake inanishawishi sana kumuona dimbani eneo lile linaweza kubadilisha historia ya sasa kwa baadaye. Binafsi naona Dickson Job anaweza kukupa zaidi ya kile anachotoa Mauya pale shimoni, kwa kuwa ana vitu vingi ambavyo viungo wengi hawana. Mtaji wa beki wa kati ni kimo na nguvu, japo si lazima. Wapo walinzi wafupi ambao hawakufika futi 6 na walikuwa shupavu, mfano Carles Puyol, Fabio Cannavaro, Mascherano wa Barca na Franco Baresi ni mfano hai. Inawezekana Dickson Job akawa bora kutokana na pacha wake. Ngoja nimsubiri Litombo, labda tabadili mtazamo wangu wakicheza naye, ila kwa sasa naona anafaa kucheza kiungo. Hizi game za kimataifa zitatoa majibu. Weka hoja nami niweke hoja. Makala hii imeandikwa na Petro Michael ambaye anapatikana katika ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga, ambaye pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.